Niliwaambia never underrate Manchester United. Never underrate Manchester United. Ungeangalia video nataka kukuwekea next hapo uone vitu Rayan Cherki alifanyiwa. Na Rayan Cherki kumbe tulikuwa tunamgoja hivyo mpaka hata tulisema hivi aingie ndio tuanze kufunga. Hatukwenda kufunga before aingie. Cheki tu. Hapana, Bruno Fernandes, no way you can do this. But huyu ni baba wa mtu. Huyu ako na bibi, ako na familia, ako na wenye wanamtegemea. Mkimfanyia hivi sasa akisare kucheza sasa itakuwa aje? Akiacha career yake juu hii ndio career inamlisha. Huh? That was wrong. Mimi niliboeka sana venye akina Bruno wanafanyia huyu kijana hivi na ako na familia mpaka bibi yake yako, mpaka baba yake wamekuja ku watch game. Anazungushwa kama mtoto. Hivi ndio Arsenal wanasema ati watatupiga. Tena tupatane Emirates. Sisi ukitu underrate tunakuonyesha.
Sagara. Yes. From Manchester City. Yes. To Manchester City. Next nakula nani? Nakula nani next? Nakula nani? Next Manchester United nakula nani? Next nakula nani?
Lakini uzuri hawezi shinda Arsenal.
Ni mbaya. Ni mbaya. Manchester ni mbaya.
Patrick Dorgu wapimwe. Patrick Dorgu jamaa defender wa Man City, wa Man U achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Yaani Patrick Dorgu hajacheza kama left back, amecheza kama left winger, namba ya Matheus Cunha, lakini amefunga bao jameni. Donnarumma alibaki amesimama hivi. Alikuwa robot kwani jameni, alishindwa kuruka. Pep Guardiola alishindwa kufinya mashine. Donnarumma asiruke jameni, hapana bwana. Patrick Dorgu, mambo yako tumechunguza jameni. Yaani umesema kikombe ne kwa Arsenal. Hapana bwana, lakini shida ni Rayan Cherki. Alisema anafunga Man City bao, Man U bao. Alikuwa wapi? Wapi Semenyo? Wapi Haaland? Wapi Donnarumma? Ai bwana Man U, asanteni bwana. Niwape nini jameni? Niwape nini? Ai!
10 Commandments inasema do not steal, lakini Rayan Cherki alitubia mawazo yetu akisema ata destroy Manchester United. Government ya Ufaransa itafute huyu mtu imshike haraka haraka. Huh? Hii ni Manchester City moja inaonekana kama cons zile zinatumikanga kwa grao kama wale watu wa Gor Mahia. Huh? Hii ni ile timu moja ya mademi ile tunajua ati inabebanga league. Anyway, mimi najua Manchester United wako ready Wajackoyah. Juu Wajackoyah najua walikuwa wanafurahi ati wao wameshikiwa na wao wenyewe hata kujifungia hawawezi. Hata ule striker wao mpya wa own goal hakuwa. Sisi zili letu ni jicho tu. Mimi kitu ya maana ni ndugu yangu sahii ako na coach na huyu coach pia haja lose game yoyote. Na pia mimi coach wangu Premier League haja lose game yoyote na kuna clean sheet. I'm out.
Sasa hii ni Manchester City gani hii? Hii ni City gani ilikuwa imewekwa kwa uwanja? Hii ni City gani ilikuwa imewekwa kwa uwanja? Ai, Pep utakuja kutuua. Kama umechoka na hii timu yetu, tuachie timu yetu. Tuachie Manchester City. Wewe toka uende. Wewe toka uende. Hata Xabi Alonso hana job. Xavi Hernandez hana pia hana job. Hey, kama hii ni Manchester, hey, hata ungekuwa hata Mourinho abakie. Wangeacha hata Mourinho kucheza na wao ndio wafute Mourinho. Sasa hii ni Manchester gani wewe? Wewe ukiulizwa ilikuwa dabi. Ukiulizwa ilikuwa dabi lakini hakuna dabi ilikuwa hapa, ilikuwa ni upuzi. First half upuzi mzima. Huyu Bernardo atoke hapo kwa timu yetu atuachie. Wewe umecheza na mataki yote manzata hakuna holi. Holi ni mtu mmoja. Manchester United wanacheza manzata washangaa. Kwani ilikuwa ni Barcelona ilikuwa kwa uwanja? Hii ni Barcelona ilikuwa kwa uwanja. Hii si Manchester United. Hii si Manchester United ya madamu anajua mimi. Hii Manchester ilikuwa ni ya kulose manze. Wametukanaga kichwa. Ai! Hata nguvu hatuna. Hata nguvu yenyewe hatuna. Ndugu yangu anyanyasa sana manze. Hata kuwa na huruma. Kuwa hata na huruma manze. Ai!
Manchester, yes. Glory, yes. Glory, Manchester United.
Naona hata sauti imepotea.
Mazee, bana tumefunga bao 7 si rahisi bro. Bao 7.
Zilikuwa saba.
7 goals si rahisi.
Yes.
Bao 7 bro.
Naona zimekataliwa, naona mingi zimekataliwa.
Uone kama inatembea saa hii.
Yes.
On top of the table.
Yes.
Yeah.
Arsenal better be worried because Manchester is coming for you.
Yaani mnapata Simba siku amenyeshewa, Simba asikii vizuri, Simba ako na malaria, ako na kahoma, mnampiga viboko mbili, mnaanza sasa amshikiki hii town, eh? Mnaanza kushindana na ndovu, mnaitisha vita na ndovu, eh? Kwani Kwani heshima ilienda wapi, eh? Kwani knowing lens ilienda wapi tafadhali, eh? Eh? Alafu next time as you speak, can you please use a megaphone tafadhali bwana? Kindly use a megaphone. Kelele zikitoka huko chini unajua ni mbali kidogo, sasa mnahitaji kutumia kitu kinaweza kupaza sauti ili tuwasikiza huku juu. Anyway, 8:30 is the time. Tupatane tu confirm kwanza Forest, alafu nyinyi.
Sasa mnadhani tutawapiga na hamna coach? Hamna coach na mnataka tuwapige? Na
Unataka kuniambia hiyo ni Manchester umeswitch game kutoka Jim Jam mpaka Super Sport? Mimi sijaamini macho yangu, hiyo ni ball ya Ferguson. Leo kukuaje kushikiwa na mtu wao sijui ulikuwa ushikiwe na nani. Sasa hivi kila mtu anachukua 3 points anaweka Kiama Onana. Ni mbaya hiyo design. Sasa mimi nashangaa wiki mzima hawa watu wanachezanga once in a week, tutajificha wapi? Tutajificha ati sijui Man City walifunga bao 10 sijui. Hiyo Manchester United leo kwa nataka kujua ilikuwa ni kuattack na kuua. Ati nashangaa ni bao 5 ingekuwa hapo. Patrick Dorgu sijui alimeza nini. Sijui training aliambiwa nini hiyo na Michael Carrick. Anyway, tangu Carrick atoke huko 2018 na amerudi tena. Mimi naona mtu next ataumia na sijui ni nani. Amau.
Guys, Manchester United, man. I ain't even going to say we're back, but you know what? What a performance after the week that's been going on. The last couple of games we've had here, it's been just disarray. Everyone shouting, everyone arguing, everyone up in arms about our Man United a myth. Is it gone? Michael Carrick and his team questioned, his staff coming in, all questioned. They're not the right team, no experience, this, that and the other. They've gone and got a result that no one thought possible, including myself. I've got to say, I thought I'd be happy with a draw. I'd run out of town with a draw, right? To get a win the way we did, not just get the 3 points, but to win the way we did. I think we 3 goals disallowed, hit the woodwork, 2-0. Donnarumma being man of the match for Man City, being put under pure pressure. Erling Haaland getting no chances, no change out of Martinez and the boys at the back. Wonderful to see, man. And I've got to say, listen, man, I was watching from behind the sofa, if I'm honest. Like this was through your hands. Like, don't want to watch this. This could have been a massacre. But again, these times, I said this on the show before on Rare Presents, that sometimes football throws out results that you just don't expect, and this was one of them. But you got to earn that right. Every player and his man was making sure that they were working hard, working to a structure. All of the rules and regulations in that team looked like they were played out properly. But it took hard work, and Michael Carrick said in his press conference, I think in his first interview he done at Carrington, about he must have mentioned working hard more than any phrase that he used in the whole conversation. Work hard, you got to work hard, you got to work hard. He was someone who was elegant, but the foundations of his game was working hard, whether it be in a training ground, during the games, etc., in his rehab or in his pre-game stuff, recovery days. He was a hard worker, and that was reflected in the way his team played today. And I'm just delighted, man. The WhatsApp groups are going bananas again. There's life in the phone now. You know what I mean? The Man United, the old school WhatsApp group is firing on all cylinders now. Happy. And you know what? I've got to say, like, a lot of people talking about the ex-players and oh, they're too negative, etc. We want to see the team win. Well, I do anyway. I want to see the team win. I want to see the team successful, playing well, hurting teams, individuals performing well, so I can just give them the biggest G up ever. And that's where I am, and that's what I want to see. And it just hasn't been happening so far for the last couple of years. So we're in a position where we say what we see. Sometimes people don't like it. Sometimes players aren't going to like it. But you know what? It's coming from a place of love. And today, man, I am delighted. I'm so happy. But you know what? This is a start. This has to be now used as a reference point going forward. This is the standards, guys. This is the standards. Are you over there as an individual? This is your standard now in terms of just ability, class, moments can be better maybe here and there, clean up this and that. But effort, work ethic, application, this is the level. We don't drop below this. So onwards and upwards, guys. Looking forward to seeing the next couple of games. And guys, you know what? How nice is it to be positive? Just be positive, guys. Just enjoy it. Enjoy the ride. Good luck, Michael Carrick and his team. Let's go.
On a serious note, hiyo ni timu gani tumeface juu hiyo si Manchester United? That cannot be Manchester United. Manchester United walianza kucheza vizuri lini? Manchester United were waiting for Manchester City to prove to the world that they can play good football. Yani jameni, hii ni Manchester United kweli? Manchester United inatukimbisha From the first minute to the last minute to the added time, bado wanatufunga mabao. 3 disallowed goals. Cannot be Manchester United, jameni. Hii Manchester, yani Manchester United, you're waiting for Manchester City to prove to the world that somehow you can play good football. Mnafanya tukae Manchester City kaa hatujui chenye tunafanya. We were just looking like confused elements in the pitch. Jameni, what kind of football is this? What kind of football is this? Manchester City tumepigwa na Manchester United. The same Manchester United juzi at Etihad Stadium tuliwachezea. Sahi hata hatujapata bao. We were just all over. What is wrong? This can't be Manchester United. Hi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Iwapo wewe ni shabiki wa Manchester United, geukia jirani mwambie GGMU. Wadau, hii timu ni mbaya. Manchester United ya siku ya leo imecheza zaidi ya kucheza. Man United ya siku ya leo naweza kuambia imekuwa moto zaidi ya ule moto wa jiko la makaa. Lineup ilitolewa hivi nikaona ni 4-2-3-1, nikajua hapa ni fire si fire, ni noma si noma. Yani nyuma Lisandro Martinez na Harry Maguire. Umeona Maguire wewe, huyo ni mwamba. Imekuwa vigumu sana Erling Braut Haaland hata kupenyeza tu hivi. Sijui Haaland alikuwa na how many touches. Umeona kijana Bruno Fernandes, naweza kuambia kwamba Bruno Fernandes is the best creative playmaker in the Premier League right now. Kama unakataa niambie nani anamzidi Bruno Fernandes.
Shangana hii Manchester United. Yaani tikitaka tu kidogo mnaiweka ni kama ni kitu ingine kubwa sana. Sasa hizi passes zenye mnapiga hapa ni kitu Chelsea imezoea kufanya kila game. Kitu mnafanya hapa ya 3 minutes, Chelsea inafanyanga 15 to 20 minutes, hakuna timu inaguza ball. Mimi nawaambia hii Manchester United hata kama ilipiga Man City jana iko na upuzi sana. Fans wa Manchester United wanapost hii video kila mahali. Tikitaka kidogo tu. Sisi Chelsea tumezoea hizi vitu. Kwani nyinyi mpira gani ndio huwa mnacheza? Mnacheza mpira gani?
Hiyo ni Man U. Hata kama tulikuwa tunataka mtushikie Man City, hatukusema mwatushine hivyo, hatukusema mpige ndugu zenyu vibaya hivyo. Man U leo wamecheza ni kama Real Madrid za kitambo, wanacheza kama Barcelona bana. Man U, kila mtu amekuwa perfect, kila mtu wa Man U amekuwa perfect. Nilikuwa nasikia oh Semenyo, oh Semenyo this, Cherki sijui nini Foden bana. Wameona nini? Hii inaitwa Manchester GGMU bana. Ile ni timu kubwa bana. Niliwaambia England ni red, England yote ni red bana. Man U timu mbaya. Man U ni timu mbaya. Unaona Carrick ameinua ile timu. Carrick ameinua ile timu. Vile watu wa Man City walikuwa wanaongea kijana.
Sisi kama Man U, sisi kama Man U, hatutambui Man City.
Nyinyi kama Man U, Manchester United versus 19.
Tulisema tuta support may the best team win. Sisi kama Man U.
Tunaingiza wembe. Sasa zaidi kujipamba. Yaani mpaka tunasaidia Arsenal. Tunasaidia Arsenal. Manchester United tunasaidia Arsenal.
Mandugu muone, mandugu muone, sisi hatusumbui. Muoneni Mandugu muone, sisi haitusaidii, tunajisaidia wenyewe.
Tunasaidia Arsenal. Unajua mara mingi tunasaidianga Arsenal.
Hatuwategemei.
Alafu wanakuja wanaharibu kwa mbele wenyewe.
Uongo, uongo, uongo.
Wacha waharibu wenyewe. Mbele. Sisi tumewasaidia.
Hero! Hero! Hey, hii ni bao, hii ni bao, hii ni bao.
Nimekumiss.
Unanimiss sana.
Jana after game nilikumiss. Karibu nikupigie simu.
Unajua? Yaani patizo unasikiaje? Eh?
Nasikia fiti. Wa.
Unajua nilikuwa nimekaa hapa. 3:15. Line up. Niliona line up hivi nikajua hii tunawahi.
Ulijua hiyo
Michael Carrick aliye Niliona Kobe anaanza.
Eh.
Ehe.
Nikajua midfield kuna mtu anaenda kusambara. Mudhongodho mtu anaenda kupigwa.
Eish.
If you saw that Man City had zero targets, zero shots on target, only one.
Ilikuwa na one. Ilikuwa na one, ya.
One.
Imagine.
Na sisi tulikuwa na 7.
Eh? 7. Alafu kuna offside zilitolewa ngapi?
My friend.
Mbili.
Mbwegze.
Ai.
Sasa unajua ingekuwa offside.
Na chuma tulipiga ngapi?
Ndi kichwa ya Maguire uliona?
2.
Wewe, wewe.
Tulipiga chuma ya Maguire na nani anaitwa nani? Anaitwa Amad.
Ama Diallo.
Ai, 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 ai.
Now this is the Manchester. Yani ukipata kocha ambaye anaelewa team.
Naelewa team.
Did you see that? Alafu alitumia 4-2, ilikuwa 4-2-3-1. Uliona wewe kikosi?
Iko mtu alisema jana ndio coach alielewa kila player.
Na nikwambie kitu.
Akamweka mahali anafaa kucheza.
He has been there.
Kuna kitu pia nataka kusema. Unaona Amorim before atoke kuna kitu alifanya imebakisha nini imekuwa fiti. Unaona Dorgu si alikuwa anacheza nyuma, sasa amewekwa wapi? I think hiyo ndo area yake hiyo.
Jana Michael Carrick alitumia 4-2-31. Uliona defense wewe? Uliona vile Harry Maguire na Lisandro Martinez walishika Erling Haaland hivi kwa shingo?
Haaland
Bruno Fernandes haonekani. Bruno Bruno si Bruno Fernandes anaitwa nani?
alikuwa halali jana.
Bernardo Silva.
Haaland hakuonekana.
Haonekani. Haaland, Antoine Semenyo tangu asign Luke Shaw alimshika hivi. Kuna mahali ukishika hivi headquarter huwezi enda left ama right. Hapo ndio mahali Antoine Semenyo alishikwa jana.
Alinashika wapi headquarter?
Headquarter man. Unajua headquarter ikishika vizuri ifinywe. Huwezi enda left.
Katela.
Jana Antoine Semenyo alikuwa ameshika. Doku, the best dribbler, alipatana Diogo Dalot. My friend.
But hata mtu alijaribu hapo ni Doku. Mtu alijaribu hapo kwa Man City. Doku alikuwa anacheza. The rest walipotea.
Lakini alipatana na anaitwa Diogo Dalot. Jazi namba Rio.
Eish.
But congratulations Manchester United. Wacheni hii wiki tupige kelele.
Na bwana Master Vibes.
Yes.
Umeona hiyo game ya Manchester Derby?
Ah, Manchester United ni wanoma. Manchester United ni wanoma. Yaani hizo ni mabao 4 wamefunga, wanaambia ref chagua.
Ni 4 ama ni 5?
Ni 5.
Zimetolewa sijui tano.
Kumbe hata ni 5.
Ni 5.
Yaani sasa hii Man U imefika point wanaambia ref tumekufungia mabao 5, chagua zenye unataka.
Na kama si Donnarumma by the way ni kama Nasikia sasa hizi wanasema ni VR 3 Man United 2.
Wow. Manchester United ni wanoma.
Ulikuwa na expect hiyo?
Siku expect. Sikuwa na expect. Kumbe hii ndio Carrick ball. Hii ndio Carrick ball.
Lakini unadhani hapa Arsenal wanatupenya kweli?
Ah, sidhani. Sasa hii ligi ni ya Manchester sasa hii.
Umesema ligi imeanza?
Hii ligi ni ya Manchester. Kumbe ilikuwa shida ni kocha asainiwe ndio ligi ianze upya. Kumbe Manchester United ndio wameanza ball.
Na Chelsea pia wamesign coach. So unajaribu kusema ligi ndio inaanza?
Ligi ndio imeanza kumbe mazee. Tuko January.
Okay.
Halo. Yaani Man U nilisema tu kama jokes. Sisi si ndugu yenyu. Jamaa mkachukua personal msee. Kusema tu hivyo mmetukimbiza game. Mmefanya mpaka stoki nje. Self esteem imeshuka. Sawa tu. Sisi tuliwapiga tatu. Sisi tuliwapiga tatu.
Hiyo ni Man U gani tumeletewa hapo? Hiyo ni Man U gani? Sisi tumezoea ile Man U ya kupigwa pigwa, lakini hiyo ni Man U gani? Yaani sasa hii imefika point Man U anapiga mabao hadi wanaambia ref ayachagua. Yaani wanafunga mabao hadi wanaambia ref chagua zile bao unataka na zile pia hutaki utuambie. Hii Manchester United ni mbaya. Watu wangu, Manchester United ni mbaya. Huyo ni Carrick ameanza tu day 1 ya kazi, ashaanza tayari kupatia watu pressure hivi. Anyway, sasa tumesema kila mtu ashinde game zake. Kila mtu ashinde game zake. Lakini mafans wa Arsenal si mko na raha. Mafans wa Arsenal yani kikombe imeenda tu hivyo. Kama hii ndio Man City ati tunataka itushikie Arsenal. Acha Arsenal abebe. Acha ndugu yangu abebe, ameteseka miaka 22, acha abebe. Manchester. Manchester. Hii ni Manchester kweli yenye tunajua. Manchester.
Bruno ni mnoma manze. Nyinyi mnasema Mbeumo. Mimi nasema Bruno.
For the very first time.
Bruno ni mnoma.
On the other hand, Manchester United imepiga Manchester City.
Napenda sana. Vile tu nimekuambia, tumeteseka, Man U imeteseka, Chelsea imeteseka, tumefuta coach, tumepata coach mpya. Kama hujapatana na hizi teams mbili, saizi tunataka rematch. Tucheze sisi na Man U, tuone sasa nani mkali, nani ako na coach mkali.
Una feel aje? Did you expect Man United kupiga Man City?
Yeah, nilikuwa nataka washinde.
Ni players wagani wamekubamba?
Kwa Man U, Bruno ni mnoma manze. Nyinyi mnasema Mbeumo. Mimi nasema Bruno.
For the very first time.
Bruno ni mnoma.
Can you name a better midfielder in the world than Bruno Fernandes?
Na hiyo debate imeishia hapa juu wewe ni fala.
So you mean Bruno Fernandes is better than Cole Palmer?
Cole Palmer ni siku zote, lakini nimemchagua juu ni wa timu yangu, lakini Bruno ni mnoma. Sijasema hata hafai kufananishwa, ni mnoma. Ni mnoma.
So utasemaje juu mfazo mwalimu sasa wamefurahi sana?
Wamefurahi. Sisi wote tumeteseka. Guys, acheni tu tufurahi. Ukiona Man U na Chelsea wakifurahi, acheni wafurahi.
So unasema sasa hii ni mandugu.
Tumeumia.
Hii ni mandugu na madada.
Ilikuwa hii wiki. Next week. Sisi kama Arsenal, kama the greatest Gunners, tutalima mtu vibaya sana.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Nice like the road, so inna the light, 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 nice like the road. Set up on your knee.